We, umepata kazi mwanangu?
Kubalia. Ndio.
Hey, majirani utanikoma. Yaani hivi viguo hivi vijola hivi tupa kule. Nitavaa, nitakula vizuri. Ehe, hebu niambie mwanangu.
Anza tena maisha upya.
We, mwanangu we, jamani. Hey, siamini. Ehe, hapa kikubwa mwanangu tukae na kumshukuru nani? Tumshukuru nani? Kwa neema aliyofanyaje? Atutujalia mimi na wewe. Sasa mwanangu, leo nikupikie nini?
Leo tupike biriani na kuku.
Ui!
Sasa jamani, sisi tunakula vizuri sasa.
Biriani. Ila mwanangu, yule kuku wa mule nitakuchinjia. Yaani kwa furaha uliokuwa na wewe inanizidi hata mimi mamako. Mwanangu, sisemi sana. Ehe mwanangu, unajua shilingi ngapi la mshahara?
100,000.
We, 100,000.
Kumbe makubwa.
Kwa maisha yetu mwanangu kubwa. Yaani 10 10, 1, 2 mpaka zifike 10 ndo 100,000. Ah, mwanangu tumetajirika. Kwa maisha ya humu ndani kwa laki mwanangu nyingi.
Hapo tutahama hapo tena kujenga nyumba kwa mbali.
Hebu twende ndani.
Sasa
Tuondoke mwanangu ndani kwa pumzike.
kwanza nimchukue mdogo wangu.
Aya yuko mwanangu. Mbebe, ndio nina furaha kuliko wewe mwanangu. Kazi, jamani kazi, majirani kazi. Ai, tuondoke mwanangu atusikie. Mbona?
Hiyo familia inapagawisha, fulu vituko, mbwembwe visa. Kula kwenyewe wanakula kwa donei, usipochangia.
Shikamoo bosi.
Marahaba Maila, kwema uko nyumbani?
Sio kwema mjomba.
Kuna shida gani?
Baba hana hela na mama hana hela. Kwa hiyo wanatutegemea sisi tu watoto.
Ah, mimi najua tu mzee Kipalang'ondo. Akishajua umepata kazi pale gengeni, basi kila muda ataleta shida hapa. Huu mtihani kweli huu.
Kwa hiyo
Na ndio maana aliyakataa kataa mwanzo, lakini kajua utaletea shida kama hii. Basi haina shida. Mimi nitakupatia nusu nusu mshahara.
basi sawa.
Haya haya mjomba. Kipalang'ondo akiona hela jamani.
Mamangu nyumbani lakini nikienda atafurahi.
Ah, si mchele huu lazima afurahi, kuna mtu ananuna kwenye mchele. Huu mchele mjomba huu. Ifike hiyo hela.
Ndio.
Ifike salama. Sasa wewe icheze chezewa kuone wazee wa lodi. Haya, mpelekee mzee Kipalang'ondo akachukue meno. Na ufike salama huo mzigo.
Mama, baba, leo nimeenda kwa bosi wangu leo.
Be mwanangu.
Nimepewa nusu mshahara huu hapo.
Asante mwanangu. Eh? Asante mwanangu. Asante sana, nashukuru. Sasa basi hii mwanangu, pesa nataka tufanyie nini sasa hii? Pesa umenipa hii. Nikanunue nguo nifai?
Baba, baba,
Eh mwanangu.
mimi nilikuwa na ombi moja.
Eh.
Hiyo hela nimekupa hiyo.
Eh.
Lakini nataka hiyo hela hiyo kaka zangu wasiende tena kufanya kazi.
Eh. Hiyo itakuwa haiwezekani kabisa. Kwa sababu ukishamruhusu mtoto asiende kufanya kazi atakuwa kama mchezaji aliyopoa. Mchezaji akikaa benchi muda mrefu, akiingia uwanjani siku ya kwanza kwa mwili umepoa. Mimi ninachotaka bado mili yao iendelee kuchangamka. Lazima waende kazi. Hii pesa mimi naenda kununua nguo. Sasa kuvaa sina nguo.
Haiwezekani, haiwezekani bwana, haiwezekani.
Haiwezekani ndugu zangu, au mnasemaje?
Kwa nini sikilize mjomba? Hapo hakuna shida.
Eh.
Ili kinachokitakiwa hapo, sawa?
Ndio.
Huyu mjomba huyu alivyokichukua hela hiyo, yeye aende na yeye akatafute kazi.
Eh.
Safi.
Yaani wote tuzunguke mtaani, kama yeye huyu anataka kuchukua hiyo hela, hata atafute biashara yoyote, achukue auze kufuli au auze viatu vya watoto, tupate pesa.
Hapo tutaelewana. Sababu haiwezekani pesa ya mwanangu mimi yamefanya mikasi huko alafu pesa moja kula nyinyi inakuwaje?
Jamani tusikilizaneni.
Eh.
Mimi ndo mama humu ndani.
Ndio.
Nadhani mnanijua.
Ndio.
Hiyo hela Maila alivyosema kuhusu masuala ya msosi ni kweli.
Ndio.
Hiyo hela ichukuliwe mume wangu, ikanunuliwe vitu ambavyo ndani hakuna.
Ndio. Ndio.
Unga, mchele na kadhalika viwekwe ndani. Hata wanangu kidogo wapate kupumzika siku mbili tatu. Tunaelewa wanangu nao wapumzike kuzurura mitaani.
Leo naungana naye Bindashi.
Ni kweli kabisa mama. Mama, yaani haiwezekani baba awepo, sisi tupate shida, aondoke tupate shida. Mimi kifupi nishachoka, mimi sifanyi kazi. Ndio unaona mimi sasa hivi hiyo hela hiyo kama inawezekana tu tununuliwe tu vitu tule, mimi sifanyi kazi tena. Mimi mwenyewe kwanza nimechoka.
Jamani, jamani.
Jamani mjomba, tuacheni kulumbana.
Mimi niko tayari kuingia mtaani kafanya biashara. Lakini kama nitafanya biashara kusema kwamba labda nyinyi pesa ni wapi? Hii pesa mimi naenda kununua nguo za kuvaa.
Hamna kitu kama hicho bwana. No, sisi tunaungana na mama, tuungane na mzee. Au unasemaje ndugu zangu?
Ndio wanangu.
Familia ina manume hiyo na ngondo. Familia ina manume hiyo na ngondo hiyo. Ngondo. Kisaka changite.
Ah, mjomba.
Mjomba karibu.
Kabisa.
Karibu mjomba.
Kwema kabisa.
Kwema habari?
Ah, mzuri vipi?
Safi kwema.
Akachangite.
Asiyechanga na asile.
Mjomba.
Ndio.
Mjomba, mimi na issue. Hapa mimi nimekuja wewe nimekuletea dili. Hili dili bwana, ndugu yangu Maila si unamjua?
Namfahamu mzuri Maila.
Kapata kazi. Ila jana akaja na nusu mshahara, yani kibunji cha 50,000. Alipokuja pale faza kile kibunda akakichukua akakitia mfukoni. Sasa mimi ile swala nimemind. Nikasema ile swala lazima niende kwako mjomba ili nikupelekee jambo. Mimi nachotaka nenda ukamharibie Maila. Kwa hiyo nachotaka wewe mjomba, fanya harakati zako zote ili tukamharibia nani? Maila.
Unasikia mjomba?
Ndio mjomba.
Issue ya Maila tutafanya kwenda kumtapeli.
ndio Ndio.
Shamtapeli Maila atafukuzwa kazi.
ndio Sawa.
Sawa mjomba. Atafukuzwa kazi, sisi tutakuwa tumeshaharibu mpango ya Maila.
Sasa mjomba, endapo utafanikisha usije ukanisahau.
Ondoa wasiwasi hilo.
Usije ukanisahau mjomba, nasisitiza tena.
Toa hofu, kuwa na amani.
Kwenye pesa hakuna uaminifu mjomba.
Anko relax. Nikishapiga paa lazima nitakuita, tutakuwa tunagawana pasu.
Sawa mjomba.
Relax.
Sawa. Sasa mjomba, mimi nilikuwa na mitikasi yangu kidogo kwenda kwa rafiki yangu huko hapo, kwenda kidogo kwenda kwa naye harakati za hapa na pale.
Alafu anko, Unajua swala baba yenu anawateseni sana nyinyi.
ndio.
Jukumu lake yeye kawageieni nyinyi. Nyinyi sasa hivi ndio mmekuwa hea hea mtaani, mnatafuta riziki. Hii jukumu la kwake yeye.
Sasa mjomba, kila siku wewe swala baba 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 baba. Wewe sisi wapo zako watoto wa dada yako.
Ndio.
Wewe kitu gani utatusaidia sisi wajomba zako?
Mjomba, ni sawa, lakini nyinyi bado wadogo. Hii jukumu la baba yenu. Itakiwa kazi aifanye baba yenu. Nyinyi umri ukifika na nyinyi mtafanyaje? Mtatafuta, mtatafutia watoto wenu, familia yenu.
Sasa mjomba,
jukumu lake.
Kwa hiyo tunafanyaje mjomba?
Halafu swala la baba yenu.
Yeah.
Tafuta hela, hapo mimi ndo nitajua nitafanya nini. Wewe tafuta hela, ukishapata wewe njoo. Njoo.
Kwa nikipata hela nje kukulipa wewe.
Ah. Wewe tafuta hela, ukishapata tu hela njoo.
Basi mjomba sawa. Akachangite Basi mjomba, acha niende kwenye mitikasi yangu hivi mara moja.
asichanga na sile. Haina shida mjomba.
Haya.
Haya sawa.
Ah, Maila. Marhaba, hujambo?
Jambo.
Kwema nyumbani huko?
Ndio kwema.
Ah, sasa bora hata ulivyowahi kuja mapema maana nilikuwa naangalia nyanya zimeisha pale, niende stio mara moja kuchukua nyanya, wewe uendelee kubaki ofisini hapo, sawa eh?
Basi sawa, hamna shida.
Haya haya, kuwa makini eh?
Haya.
Haya haya.
Ah, mjomba uko hapa tena Maila?
Ndio, shikamo.
Marhaba mjomba, jambo.
Jambo.
Sasa unasikia mjomba? Nipatie nyanya, nifungie nyanya. Halafu nifungie samaki, alafu hii nigeie chenji, sawa?
Haya. Lakini mjomba.
Ehe.
Mbona hapo mbona hamna Nyerere?
Hamna Nyerere? Hamna Nyerere, angalia vizuri mjomba.
Nimeangalia kabisa vizuri, hamna kabisa hapa Nyerere.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Basi hamna shida, ngoja basi tumpigie bosi.
Ah, mpigie chapu.
Maila.
Vipi, mbona umenipigia simu ghafla? Kuna shida gani?
Kuna mteja hapa alikuja, alisema hivi anataka nyanya, bamia na samaki.
Ndio.
Sasa alipokuja akaja akanipa hela.
Ndio.
10,000. Alivyonipa sasa hela yenyewe sijaielewa, Nyerere hamna.
Ulimfungia?
Hapana mjomba, sijamfungia.
Hela iko wapi?
Hii hapa. Angalia. Hamna hata Nyerere.
Hela hii bandia.
Bandia?
Eh.
Basi mimi sasa sikujua mzangu.
Anataka kutapeli?
Kumbe akitaka kunitapeli.
Ndio, hii sio hela original, hela bandia hii. Umefanya la maana sana kunipigia simu. Sawa. Sasa wewe nenda nyumbani ukapumzike, mimi acha nibaki hapo ofisini, sawa?
Basi hamna shida, maana yake nimechoka.
Haya, haina shida, haina shida. Ah, wewe nenda kapumzike. Haya.
Baadaye basi.
Haya, kapumzike.
Tonge moja unalinunua kwa buku, hiyo familia inachosha. Wana kauli yao kwanza utasikia. Kauli yao hiyo unaambiwa. Wana kauli yao.
Ona.
Mke wangu. Mambo ya mjini haya mke wangu, watu wanafaidi bwana. Watu wanapendeza sana.
Unaacha ushamba.
Ah, sio ushamba bwana. Wewe unaona watu wanavyobembea hao. Watu wanafaidi sana mke wangu bwana wewe.
Mitandao hii.
Bwana wewe, watu wanafaidi. Watu wanapendeza bwana. Mke wangu. Bwana wewe, macho yana mambo kweli.
Kabisa.
Macho yana mambo. Mbona mikoa wanyonge namna hii? Kama mifiwa na wasasi wenu. Kama mifiwa na watoto mliowasaa. Tatizo nini?
Kwanza pita kwa mzee, tulipita kwa mzee Kimboka hapo, tukaona unacheza michezo ile ya bahati nasibu, ukitoa buku unapata 2000, yani hela inamzaa hela mwenzake. Kwa hiyo tukaamua tucheze sasa, wanaita sijui kamari, ndo tumeliwa.
Bahati nasibu? Yaani katika siku uliyotindinganya leo umeatindinganya. Kwa sababu wewe pesa umeenda kuwapeleka wauni wasema kamari. Eti ukitoa 2000 unapata 3000. Sisi hapa tunakula nini? Na wewe mwenzio.
Yule nilimwambia tusiende, huyu ndo kaniambia mimi tumeenda mpaka tumerudi bila hela.
Yaani wewe kubwa na wote namsikiliza huyu.
Kwa hiyo nyinyi sasa tunakaa hapa njaa, nyinyi mnachukua hela mnacheza kamari, si ndio? Hivi nyinyi mna akili kweli nyinyi?
Sekelemeni madugu mtavala. Sasa hapa nasemaje? Ni hesabu za kijeshi hapa. Nasema unakwenda hapa hesabu za kijeshi, unakwenda juu, unakwenda chini, unakwenda juu, unakwenda chini.
Fanya vizuri hapo.
Unakwenda chini. Usilete ujinga hapa.
Weze kumbila. Kuna nini hapa?
Ndugu zako pesa umeenda kucheza bahati nasibu.
Wamecheza kamari.
Wanakusanyisha pesa. Ukiweka 2000 unapata 4000. Waamiliwa yote, hakuna chakula, njaa imetawala kwenye nyumba.
Weze kumbila. Kuna wajui kama ndani mimi na mjamzito.
Nishawaambia riziki sasa lazima iwe kubwa ndani kaka yenu ana mjamzito. Wao wamkula pesa yote. Wameliwa na kamari. Wana matatizo. Sasa mimi nasemaje hapo, tunaamua jambo moja tu. Haina mjadala. Twende tukaifuate pesa yetu kwenye kamari. Iwe si.
Kweli.
Kamari ni mchezo sio mzuri. Wanafanya uhuni tu. Hakuna hapa napata hapa napata. Upate hata siku moja wanakula wao. Tufuatane tuende tukaidai pesa yetu. Sawa. Hebu inukeni. Tufuatane tuende tukaidai pesa yetu.
Akachangite. Familia ina manume iyo na ngondo. Familia ina manume iyo na ngondo. Familia ina manume iyo na ngondo iyo. Ngondo. Kisaka changite. Wana kauli yao kwanza utasikia. Kauli yao hiyo unaambiwa. Wana kauli yao yani utasikia. Akachangite. Asiyechangiasi. Akachangite.